Yes, hello, habari. Kwa jina naitwa Mittoh_Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda tena kuwashukuru ndugu watazamaji, it's always a good thing kuweza kuongea na nyinyi kila wakati, na namshukuru pia Mungu kwa kuweza kuwajalia muda na nafasi ya kuweza kuendelea kunisikiliza. Na leo tutazungumzia au nilipenda tufanye mahojiano kidogo au tuelimishane kidogo kupitia utabibu wa njia za asili ambazo zinaweza zikachangia ukuaji bora wa nywele, hasa hasa watu ambao wanapata kiuwaraza. Sawa, ni kwa nini unapata kiuwaraza na unawezaje kujisaidia kuweza kuondokana na hilo tatizo la kutoweka kwa nywele au kuweza kupungukiwa nywele. Na nitaizungumzia sana kwa wanaume, kwa wanawake sitagusia sana kwa sababu nitafanya video yao specific kwa ajili ya wanawake. Tumeona pia kuna wanawake wengi wanateseka sana na haya masuala ya kupungukiwa nywele au nywele kukatika na wakati mwingine vitu kama hivyo, na wao pia kuanza kupata kiuwaraza. I've seen many of those. Lakini leo ningependa sana niwazungumzie wanaume ambao wanapata kiuwaraza na ni kwa namna gani anaweza akajisaidia. Na hili tatizo la kupungukiwa nywele sio kitu ambacho ni ugonjwa, ila wala sio kwamba ni upungufu pia wa madini fulani fulani ndani ya mwili. Hapana, wala sio upungufu wa vitamin. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza lazima tuelewe, kupungukiwa nywele au kuishiwa nywele kichwani, hii ni it's a normal process, ni kitu ambacho ni cha kawaida ambacho kila mtu anaweza kukipitia katika kipindi fulani ambacho atakuwa anaweza kuishi hapa duniani. Tunafahamu kwamba nywele zina stage nne, sawa? Kuna anagen mpaka kufikia process ya mwisho inaitwa telogen, kitu ambacho nywele inakuwa kwa kufuata hatua, inakuwa na inapofikia mwisho inarudi chini, inakufa, inazalishwa nyingine, hivyo hivyo. Na ndivyo hivyo ambavyo itaendelea kufanya hivyo mpaka utapofikia umri wa utu uzima, utaona kuna upungufu fulani ndani ya nywele. Hakuna wazee ambao wanakuwa na nywele ambazo zimekamilika. At some point hutakuwa na nywele kama jinsi ambavyo ulikuwa kijana. Sio kwa maana ya kwamba utakuwa na kiuwaraza, ila utakuwa na upungufu fulani wa nywele. Hautakuwa kama jinsi ambavyo ulikuwa katika miaka 20 au 30 au 40. Kwa hiyo utakuta kuna upungufu fulani wa nywele. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza hicho ni kitu cha kawaida, wala usidhani kwamba ni uchawi au labda kuna kitu fulani kimefanyika au kuna upungufu fulani wa madini ndani ya mwili ambao unakusababishia wewe uanze kupoteza nywele. Sasa tuangalie kwa wale ambao wanapata upungufu wa nywele au hili tatizo la baldness au kiuwaraza kipindi ambacho ni vijana. I have seen some cases, watu wengi sana wakiwa wanahangaika sana na hili tatizo la kupungukiwa nywele. Actually, I have a brother, kakaangu mwenyewe binafsi, ana hili tatizo la kupungukiwa nywele na we are working through that and we are working through it tuweze kumuotesha naye nywele. Siku tutamweka hapa ili kuweza kuona tulimtoa wapi na tumemfikisha wapi katika swala lake zima la kuweza kumsaidia nywele ziweze kuota. Lakini tukiachana na hivyo, hili tatizo la kupungukiwa nywele mara nyingi linaweza likawa liko connected na genetic, yani ni genetic inheritance, yani kwa maana ya kwamba kwenye koo kuna kuwa tayari kuna specific type of cells or genes ambazo zinakuwa zimeshaathirika. Kwa hiyo at some point in life, kutokana na mazingira, unaweza ukaziongezea spidi ili uweze kupata hichi kiuwaraza. Sasa tumeona watu wengi especially vijana wanaopata matatizo ya kupungukiwa nywele, tunafahamu kwamba yametokana na kurithi, na kurithi kutoka kwa mababu na mabibi kwenye kizazi sio kitu kizuri, na wala usipende kuridhika kwamba nakuwa na kipara. You deserve kuwa na nywele na kichwa chako kinahitajika kuwa na nywele, kwa sababu nywele zina faida kubwa. Mungu aliweka nywele kichwani kwa akiwa na maana yake, na wewe usiridhike sana ya kuwa na kichwa ambacho hakina nywele, kwa sababu unapingana na kanuni za kiungu, kwa sababu unapokosa nywele kichwani it means inakuwa ni rahisi sana ya wewe kuweza kuwa affected especially with sunlight. Now sunlight inapopiga moja kwa moja kwenye utosi wa ubongo inaweza kana kuletea madhara especially kwenye lower parts of the kwenye utosi hapa, na ile mionzi inaweza ikawa inafyonzwa kwa wingi na kusababisha ukawa unapata a lot of headache. Kama sio headache, basi inaweza hivi nikaanza kumutate baadhi ya cells na kuzibadilisha mfumo wake na kuanza kusababisha na kuweza kupata kansa ya ngozi. Na kansa ya ngozi mara nyingi watu wengi tumeona huwa inapatikana katika viungo mbalimbali, lakini wengi huwa inaanzia kwenye kichwa. Ni kwa sababu hiyo jua linapiga sana kichwani. Sasa Mungu aliweka nywele kwa maana maalum. Sasa ni lazima tupambane ili tuweze kuzirudisha. Sasa tunafahamu kwamba watu wengi pia wanaopata udhaifu huu, tatizo hili la kuwa na kiuwaraza au baldness, ni kwa sababu ya udhaifu wa tezi ya thyroid. Na watu wengi sana ambao wanakuwa na matatizo ya hypothyroidism au hyperthyroidism, yani kwa maana ya kwamba wanakuwa na udhaifu kwenye tezi hii ya adrenaline.
tezi hii ya thyroid, wanakuwa moja kwa moja na athari au viashiria ambavyo vinaweza kuwasababishia wakaanza kupoteza afya yao ya nywele, na kwa maana ya kwamba wakaanza kupata kipara kisicho cha kueleweka. Na ukumbuka kwamba ili tezi yako ya thyroid iweze kufanya kazi vizuri, tuna mimea ambayo inasaidia kusafisha zile tezi za thyroid, kwa sababu kumbuka thyroid yako ni zile ni seli ambazo zimejikusanya zimetengeneza tezi ya thyroid, lakini hizi seli zinatakiwa zisafishwe na kuimarishwa. Sasa tuna mimea maalum ambayo inaweza kukusaidia kuweza kusaidia kusafisha hii tezi ya thyroid iweze kufanya kazi vizuri. Lakini nikupe angalizo, tezi ya thyroid mara nyingi huwa inategemea tezi ya pituitary kwenye ubongo. Na tezi ya pituitary kazi yake ni kuzalisha kitu inaitwa ni growth hormones, sawa? Hizi hormone ambazo zinahusika na ukuaji. Hasa ukuaji sio wa mwili tu, ni ukuaji wa kila kiungo au kila eneo ambalo linahusika na ukuaji, hasa hasa katika pia ukuaji wa nywele. Kwa hiyo tezi ya pituitary kazi yake ni kuzalisha hizo growth hormone, lakini pia inasaidia kuzalisha kitu kinaitwa thyroid stimulating hormone TSH, kitu ambacho kinasaidia thyroid yako iweze kufanya kazi vizuri kwa kuweza kuzalisha hizo thyroid hormone ambazo zinasaidia ukuaji wa nywele ziweze kuwa na afya bora. Kwa hiyo utapokuta kunakuwa kuna tezi ya thyroid, yani tezi ya thyroid inapokuwa na udhaifu, straight ahead hata kwenye ubongo pia, kwenye tezi yako ya pituitary kutakuwa kuna athari, na hii athari moja kwa moja ya kwenye tezi ya pituitary inasababishwa na kutokuwa na mahusiano bora na mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula, hasa hasa utumbo mkubwa upande wa juu, sawa, sehemu ambayo inaitwa transverse colon. Kama sehemu ya transverse colon inakuwa ina athari moja kwa moja, utakuta hata sehemu za ubongo especially sehemu ya pituitary, tezi ya pituitary na tezi ya pineal gland ambayo inahusika na kupata usingizi zinaweza kudhoofika na kupata athari kwa sababu vina mahusiano, sawa, kutokana na mifumo mizima ya nervous system ndani ya mwili. Kwa hiyo ni lazima unapotaka kuboresha tezi yako ya pituitary ili iweze kufanya kazi yake bora ya kuzalisha hizo growth hormones, hormone kwa ajili ya ukuaji, lakini pia kuzalisha hiyo thyroid stimulating hormone ambayo inasaidia tezi ya thyroid iweze kufanya kazi vizuri, ni lazima uweze kusafisha utumbo wako pia. Na kwenye kusafisha utumbo hatushauri utumie dawa za kuharisha. Hiyo ukitumia dawa za kuharisha inaweza zikawa habit forming, yani kwa maana ya kwamba utakuwa ukitumia dawa tu ndo unapata choo. Kwa hiyo ni bora kabisa ukatumia mimea ambayo inakupa gentle, gentle movement, yani inakupa nafasi bora ya kuweza kuondoa taka huku unapata choo cha kawaida bila kukusababishia kuharisha. Na hiyo mimea tunayo hapa ambayo tumeichanganya vizuri, tumetengeneza kitu kinaitwa GI tract formula kwa ajili ya kuweza kusafisha utumbo wako. Lakini sio hivyo tu, tunarudi juu, tuna tezi kwa ajili ya kuboresha hizi tezi za pituitary ziweze kufanya kazi vizuri kwa ajili ya kuweza kuzalisha hizo hormone kwa ajili ya ukuaji, lakini sio hivyo, kuzalisha pia hizo thyroid stimulating hormone kwa ajili ya kuweza kuboresha hii tezi hapa ya thyroid iweze kufanya kazi. Na hii ikianza kufanya kazi vizuri, isipokuwa na udhaifu, utakuta hata ukuaji wa nywele unaanza kutokea. Sasa hayo ni matibabu ambayo yanasaidia ukuaji wa nywele kwa upande wa ndani. Na tukija kwa upande wa nje, tunashauri huyu mtu atumie mafuta ya aina tatu. Na mafuta ya kwanza atayatumia siku mbili za mwanzo anapoanza kujifanyia hiyo tiba. Anajimasaji kichwani kwa muda wa dakika 15 mpaka 20 kwa kutumia mafuta yanaitwa castor oil. Sawa, mafuta ya castor oil yanasaidia sana kuboresha hizi hair follicles, sawa, hizi sehemu ambazo nywele zina tabia kuotea ziweze kufunguka na kuwa na afya bora kwa ajili ya kuweza kuisafirisha nywele toka kule ndani ilipo iweze kuota na kuweza kuzibua sehemu ambazo zimeziba ndani ya kichwa. Kwa hiyo anaweza kawa anajifanyia masaji mwenyewe kwa muda wa dakika 15 mpaka 20 kwa kutumia castor oil kwa siku mbili za mwanzo. Then anaweza akapumzika siku mbili nyingine zinazofuatia, maana ya kwamba siku ya tatu na ya nne anatumia mafuta ya olive oil, tunayafahamu. Mafuta ya olive oil pia hivyo hivyo anaweza akayatumia kichwani kwa ajili ya kuweza kumasaji kwa dakika 15 mpaka 20 kwa ajili ya kuweza kuboresha afya ya mfumo mzima wa utoaji nywele kwenye hizi vitu vinaitwa hair follicles, ziweze kusaidia nywele kuota vizuri. Lakini pia mafuta ya olive oil yanasaidia kusafisha mfumo mzima, hii layer ya ndani kabisa ya ngozi ambayo tunaita ni dermatitis. I mean no. Sorry, inaitwa sikakam ambayo ipo ndani, ni layer ya tatu kabisa kutoka kwenye hii ngozi ya juu ambayo ni dermatitis. Dermatitis, sorry, ni dermatitis ambayo inahusika na ukuaji wa nywele, hii sehemu ya juu. Kwa hiyo utakuta inasaidia kwanza kusafisha na kuimarisha kule ndani ili nywele zako zianze kukua vizuri. Na hatua ya mwisho au mafuta ya mwisho ambayo utayatumia siku ya baada ya siku ya 5 na ya 6 ni mafuta ambayo yanaitwa wheat germ oil. Sasa wheat germ oil, haya ni mafuta ambayo sisi katika kituo chetu tunayo, unaweza kuyatumia pia kwa ajili ya kumasaji. Kwa siku ya kwanza utatumia castor oil siku mbili mfululizo, then siku mbili zinazofuatia tena utatumia mafuta haya ya olive oil, halafu siku mbili zinazofuatia zitakuwa zimekamilisha siku 6, utatumia tena mafuta yanaitwa wheat germ oil pamoja na formula za mimea kwa ajili ya kuweza kuimarisha tezi zako za thyroid za ambazo unaweza ukazitumia kwa ndani, unazitumia unaweza kwenye juice, au kama sio hivyo unaweza ukatumia unaweka labda kwenye, tunazo ambazo ni za vidonge, unaweza ukawa na meza kama vidonge na kadhalika, lakini tutakupa formula kwa ajili ya kuimarisha tezi zako za pituitary. Lakini lazima tuhusike pia na kusafisha utumbo wako ili tezi ya pituitary iweze kufanya kazi vizuri kwenye kipengele cha transverse colon. Kwa hiyo utakuta ukifuatilia kwa hatua hizi moja kwa moja inakusaidia kuanza kuimarisha afya na kuondokana na kipara au kiuwaraza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana ukifuatilia mifumo hiyo ambayo tunakwambia. Tumeona kwa baadhi ya wagonjwa ambao tumeshawafanyia wameweza kuanza kuota nywele zao. Na nilikuwa na picha mahali hapa nilitaka niwaonyeshe evidence, lakini naona nimezismisplace, lakini I promise kwenye video inayofuatia nitawaonyesha evidence ya video ya mtu ambaye tumemfanyia hii program kwa kutumia hayo mafuta matatu nje. Unatumia castor oil, unatumia olive oil, unatumia na wheat germ oil kwa kumasaji siku mbili mbili kwa muda wa dakika 20. Hiyo ni kwa sehemu ya nje, lakini kwa upande wa ndani tunakuja tunatumia hizo formula kwa ajili ya kuweza kuhuisha tezi ya parathyroid na thyroid gland ziweze kufanya kazi vizuri, tezi ya pituitary na kusafisha mfumo wako wa transverse colon, kwa sababu una mahusiano makubwa sana pamoja na ubongo wako. Sasa hii sehemu ya pituitary ili iweze kuzalisha thyroid stimulating hormone. Kwa hiyo ukifanya hivyo it's guaranteed kabisa nywele zako zitaota. Kwa hiyo usiishi kwa wasiwasi wala ukawa na hofu kwamba kwa nini sina nywele au nimepata mkosi gani. Hapana, inaweza ikawa ni genetic weakness, tutakusafisha kwa sababu it's all about the cells, ni kuzibadilisha mfumo wake kupitia ulaji wa matunda, lakini pia kuna mimea ambayo ni cellular botanicals tunazo sisi hapa. Mungu ametupa mimea tuitumie, na mimea ina faida kubwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, wasiliana na sisi kupitia namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road.